رب العالمين، الأول قبل كل أول، والآخر بعد كل آخر، شديد العقاب لمن غفر، غفور رحيم لمن تاب عليه. قدم الفناء على جمع والبقاء على نفسه. أشهد أن لا إله إلا الله واحد القهار، علا فكبر وعصي فغفر. وأشهد أن سيدنا ومعلمنا ورسولنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم أتى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. إخوة الإيمان، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله الحنان المنان، كما قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ولذلك إخوة الإيمان، لا خير أن يكسر مالك وولدك، ولكن الخير هو أن تعقل عن الله ثم تطيعه، وهو خير في الدنيا والآخرة. أيها الإخوة الإيمان، أنا موضوع اليوم عنوان يقول إلى حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة نمام. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka ziada na rehma zimwendee kiongozi wa umma na si mwingine ni mtume wetu Muhammad, sala na amani ziwe juu yake, yeye ambaye ametoweka dunia hii na ametoweka katika hali nzuri ambayo ni hali ya tauhid ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na alihakikisha yeye kabla kutoweka kuifikisha amana ambayo imeacha wewe na mimi. Saa hizi tunaacha shughuli zetu, tunaacha kazi zetu, tunaitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusikia maneno yake. Ndugu zangu, nikinasi nafsi yangu pasina kusahau na nafsi zenu katika jambo linalopewa na kupendwa zaidi mbele ya Allah au mtu aliyopendwa zaidi mbele ya Allah, kwa sababu Allah anahangaika sana na huyo mja, si mtu mwingine, ni yule ambaye maisha yake ameishi katika kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na ukijua kama unamwogopa Allah utaijua katika hali mbili. Ukisikia Allah anasema kitu unakifanya, na ukisikia Allah anakuambia uache kitu unakiacha. Ndio ucha Mungu, ndio sifa hiyo. Allah akasema usali, umesali. Allah akasema uache hiki, unaacha. Ndio hali ya kujua ucha Mungu na mtu kama huyu, ikiwa ni wewe, ikiwa ni mimi, maisha yako ukiishi na unamwogopa Allah, tambua kwamba umeshapata mafanikio mazuri, lakini si mafanikio kuzidisha mambo fulani fulani katika dunia. Hii si mafanikio. Mafanikio mazuri ni wewe na mimi kujua Allah ametuamrisha tukafata. Kwa hiyo ndugu zangu, katika muda mfupi huyu tutafanya tazkira kunako hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema la yadkhulu jannata namamu. Anasema Mtume, na ndio sije yetu, hatoingia peponi mtu ambaye ana tabia ya unamima, ya kusikia habari huku anaipeleka huku, akisikia ya huku anairudisha huku, kwa sababu huyu mtu Amesema la yadkhulul janna, hawezi akaingia peponi mtu mwenye amejipamba na sifa ya kupeleka habari, kwa sababu kubeba habari kunavunja mambo ambayo Uislamu umeunga. Mwenyezi Mungu amesema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waaminifu Mwenyezi Mungu amewaamrisha wawe wa ndugu. Muislamu ni ndugu yake Muislamu, lakini hii undugu inavunjika sababu ya namima. Kutoa habari huku inaleta sababu undugu ya Uislamu unavunjika. Ndio maana tunakumbushia hii siku ya leo. Hivyo hivyo namima haitosheke kwa kuvunja tu undugu, namima inavunja vile vile amani, sababu Mungu amesema salamun qawlan min rabbi rahim. Amani ndiyo ile ambayo inapaswa kuunga jamii, inapaswa kuwa kauli ambayo Mungu amewatakia. Lakini leo ukiona amani inapotea ndani ya tabia zetu, watu kuishi kwa mapenzi, kwa amani, ni sababu ya namima. Inavunja vile vile amani ndani ya Uislamu. Manake unakuta fitna ikiingia amani inapotea. Hivyo hivyo haikutosheka hapo, kwa sababu Mtume alionyesha haingii peponi mtu mwenye kusikia habari ya huku wamesema mtu kitu fulani, anapelekea mwenye hakukua kwa kile kikao ili asikie wale walisema ajue. Anasema huyu mtu hatoingia peponi, sababu atavunja undugu, sababu atavunja amani, na sababu hivyo hivyo atavunja qatiu rahma, atavunja undugu. Leo sababu ya maneno ya kusikia huku, utaangalia mafamilia ambazo ziko wandugu baina yao hawazomeshani, hawaongee tena. Asili ya hii kitu imetoka wapi? Na mama. Ukisikia huyu haongee na huyu, hii familia ikuwe na hii, sababu na mama. Huyu mtu alileta habari akaambia huyu, unaona ndugu yako alikamata mali yenu, akafanya kitu fulani, akafanya hivi, akaweba hivi. Huyu mwenye kuleta hii sifa Muislamu anavunja undugu ndani ya Uislamu, undugu ndani ya kominote ya Uislamu. Ukiangalia leo undugu wetu mumafamilia, angalia watu hawasemeshani tena, wao ukawauliza tu utasikia bwana ule mtu mbaya. Mtu mbaya kwa nini? Unasikia alikuwa fasi fulani, alisema kitu fulani, alisababisha watu fulani, akaacha watu fulani. Na mamun, ndio Mtume anasema sifa hii ya kuleta habari ya huku na huku inavunja undugu katika Uislamu, katika majamii. Hivyo hivyo haitoshelee hapo, ni tabia mbovu sana hata katika ndoa. Na mamun, habari ya kusikiliza ya kutoka huku, ukaangalia leo ndoa zimoja zimevunjika, bibi na bwana hawasemeshani, ni sababu kunakuwa mtu mwenye kuleta habari. Ndio hawa namima, watu wa kuleta habari. Alisikia habari ya huyu anaileta huku, nasikia bwana anamletea habari ya bibi. Bibi alikuwa nyumbani, anamwambia unajua bwanako alishinda leo fasi fulani, alifanya hivi, akafanya hivi, akafanya hivi. Bwana akaingia tu, anakutana nyumba inakuwa fasi ya kupigana, asili ya kutoka. Ndio Mtume anakuambia la yadkhulu janna namamun, hatoingia huyu peponi sababu huyu anavuruga vile vile na ndoa. Utakuta watu wanaachana, mkuachana ni sababu huyu ametoa habari ameleta huku. Na leo imekuwa rahisi sana, leo imekuwa rahisi sana. Warabu wanasema khalifu turafu, wewe upinge utajulikana. Maana kama watu wanapenda hiki, wewe pinga utakuwa maarufu. Wewe kuwa mleta habari utajulikana. Leo watu tumegeuza tabia ya umaarufu, tunaitoa kwa kutoa sifa mbaya ya wengine, ya kuleta habari mbaya za wengine. Umaarufu khalifu turafu, watu wanapinga ili wajulikane. Leo ukiangalia katika simu zetu sote gisi tunazimiliki, Msaa zako 24 kwa siku, ukiangalia habari yenye unaletewa kwa siku, mumagrupe zenye unaishi ndani kwa siku, hautosikia raha ya watu wakisikia mgrupe kuna maneno wanasema aibu ya mtu. Manake kama vile wamepiblie mtu fulani aibu yake, wameonesha mambo yake ya siri ama ya wazi. Unasikia na mwenyewe haingia mwa ile grupe anakuwa anasema ni grupe gani, mniajoute, mniajoute. Keki na mubeba si sababu ingine na mambo. Habari tu ya kuchonganisha, habari tu ya kuchonganishana, habari tu ya kuvunjana heshima. Leo nakutana kumtandao, watu wanakuwa maarufu hata katika madai, watu wenye kufanya dawa. Unakuta mtu mzima anaweza fanya hutuba nzima ya kutukana mtu mwingine kwa sababu ya habari alisikia huku inatoka. Unasikia mtu kumtandao anafungua mtandao mwanzo mpaka mwisho, anatusi, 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 anatusi. Ndio Mtume anasema la yadkhulu jannata namamu, hatoingia peponi huyu mtu mwenye kuishi maisha yake anatoa habari ya huyu anaileta kwa huyu. Ndio maana katika waja wema waliotangulia, tukimuona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa siku moja Bibi Aisha anataka kumupa habari, anamwambia ya Rasulullah, hakika mimi samita ana fulani yakul kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Sasa alianza tu ana samita yakulu fulani kadha wa kadha wa kadha, akamwambia stop. Mtume, nimesikia fulani anaanza sema hivi. Akamwambia stop. Akamwambia ya Aisha, ana la uhiba, ana la uhiba, mimi sipendi nisikie uletee habari ya kusema mtu alisema, huyu alisema, huyu alisikia. Sababu madhara yake Bibi Aisha, ukisema kitu kenye umesikia, japokuwa hata ni kweli, inaweza kuwa kweli itakubeba motoni. Kwa sababu siku moja Mtume aliambia maswahaba kwamba wanajua maana ya ghiba, ya kusengenya. Akasema waswahaba wakasema la ya Rasulullah, hatujue Mtume. Akasema ghiba ni antakula, ni kusema maneno ambayo mwenzako akiyasikia katika mambo yake akayachukia na hakukuwa pale, hapo hapo umeanza kusengenya. Maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, na tapokuwa tukisema venye tunamsema hako ni vya kweli? Akasema ni makosa, hata kama mtamsema kweli, mseme sifa yake mbaya yenye akisikia. Bibi Aisha alikuwa anataka kusema kwamba Mtume, mke wangu fulani bwana ni mfupi sana. Utasema tu mfupi, ni kweli ni mfupi, lakini Mtume anamwambia akasikia kama umemsema mfupi hata furahi. Hii ni sifa mbaya, na ukiwa nayo hautaingia peponi. Sasa leo itakuwaje mimi na wewe ambao tunalipwa, ambao tunatumwa, ambao tunafungula magrupe? Leo sisi mimi na wewe ambao tunalipa mpaka na transport, unasikia mwako mnyumba, unasikia watu wako wanafata kwenye simu habari kumitandao, unasikia fulani alipigana na mke wake, watu wanavitangaza. Hapo wewe mzima chunguza nyumba yako, angalia jioni watoto wako, angalia wote watakwambia wako wanafata direct fasi fulani. Huku kwenye wako wanafata direct ni fasi tu ya maneno, maneno tu. Wanavunja heshima ya Uislamu, wanavunja heshima ya uaminifu. Alikuwa miongoni mwa waongozi wa Kiislamu Umar bin Abdul Aziz, alikuwa mtu akimjia na kitu cha habari, na Mungu anakuambia iza jaakum fasik fatabayyanu. Ukiona mtu anaanza kukuletea habari, tafuta kwanza kuwa anabainisha, fanya bayana, kwa sababu Mungu anasema ijtanibu kathira minadhanni, jiepusheni sana kuwa na dhanna. Ndio Mtume akakwambia Maneno hata nyumba ya Mungu. Maana unaweza kukuta mtu angali hata msikitini hapo hapo akisikia neno ya mwenzake amepita amevaa kitu fulani, wangali tu nyumba ya Allah, umeona fulani wewe, unaona gisi iko ule, unaona hivi hivi na hivi, unaona hivi. Na hula mwenye unasema anasema na huyu, kisha anaenda fahamisha huyu, hapo hapo kunaingia fitina. Watu waogope hata maneno ya Mungu, hata nyumba ya Mungu watu wanasema fanya uchonganishi na wanavunja. Alikuwa miongoni, angalia hawa Ibn Umar bin Abdul Aziz, ulikuwa ukimletea habari walikuwa wanakufungia mlango hapo hapo, anakuambia stop, kama unataka kunipa habari ya fulani na haiko usiseme. Ndio maana undugu wa Uislamu ulikuwa unajengeka. Lakini leo mtu akishakwambia niko na habari ya kukupa, wallahi unakosa mpaka na usingizi. Kuko wake zetu, manyumbani zetu, wadada zetu. Zamani tulikuwa tukisikia watu wa kuleta habari walikuwa wanawake. Wallahi na leo wanaume wamekuwa na tabia kama hiyo, wa kuleta habari ya kushushiana heshima, ya kuzuliana aibu, na sisi tumeingia ndani. Unakutana mtu analipa transport, anaenda anahangaika, kinambeba tu ni nini? Akia kwambie fulani alikusema, fulani alikufanyia hivi. Hao Umar bin Abdul Aziz walikuwa wanakataza. Mpaka Imam Shafi alikuwa miongoni mwa wacha Mungu wa imamu wakubwa. Siku moja wanamletea habari ya kusema imamu alikusema kitu fulani, akasema ishia kwa fulani, nani alinisema? Ni mtu fulani. Anasema kamata hii tende uende umzawadie, umwambie namshukuru kwa kile kazi yenyewe amenifanyia. Siku nyingine wanakuja mletea habari, amesema fulani amesema kitu fulani, anasema haina shida, kamata na wewe zawadi mpelekee fulani. Manake mtu wote mwenye anamsema sifa mbaya, imamu alikuwa anamupa zawadi. Mpaka wenye kusema wakipata zawadi wanasikia inawauzi, wanaenda mfuata imamu, wanamuuliza mbona tunaona watutupia zawadi? Anasema hapana, nimewatumia zawadi sababu nimesikia mmenifanyia kazi. Kwa sababu Mtume anasema al-muflis, mtu ambaye ni muflis siku ya Kiyama ni yule mtu ambaye atakuya ana zaka, ana swala, ana hija, ana matendo yake mazuri, lakini sababu ya ulimi tu ya mdomo ya kusemana vibaya, huyu muflis atatwaliwa matendo yake yote yenye alifanya mzuri, analipa wale watu wenye alikuwa anasema mbaya, alikuwa anakritika. Ndio maana Mtume akasema man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Mwenye kujua Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho anachungana sana na maneno itatoka. Sababu ukiwa huyu mwenye kutaka kusema kuwashiwa, sio Muislamu wa kusema kila kitu kenye kila wakala. Ya man asha fi dunya, wewe mwenye kuishi ndani ya dunia, fi qila wa qala, almaut yati baghtatan, mauti inaweza kufikia na unapoteza kupata pepo sababu ya maneno tu. Wewe hujawahi ona mtu hana ushahidi akasikia unafanya tangazo tu ya kwa ajili ya kazi ya Mungu, hapo hapo anafanya baraza. Unaona fulani kama leo unamuona anakuwa na kitu fulani, kwa sababu iko naiba pesa mosque, na anaikalisha watu na anasema na nguvu zote na hana ushahidi, na Mtume anakukataza, lakini sababu tumeshaona hii sio tena kosa, ndio unaona watu wamesha create magrupe na mabaraza. Angalia mimi na wewe tukiikala mbaraza tunaongea nini na tunasikiliza nini? Unaikala mbaraza watu moya, mbili, tatu, 10, unaikala wewe mwenye kuikala tu mbaraza, mpaka watu wanakuambia tunaenda ikala mbaraza za Uswahilini. Ukienda kwa ile baraza unaenda tafuta nini? Unasikia anaenda pata habari bwana. Mpaka kuna watu wengine sababu ya namima, mtu anakuwa anajifanya mgeni munyumba za watu ili angalie aibu zenye ziko munyumba za watu, aende tengeneza, atangaze, anafurahi. Maana kunaona Muislamu anafika kwako, unazania anatembea kwa roho mzuri, kumbe anaangalia sasa, kumbe habakulake tena, kisha anaenda kule nje. Unajua bwana, kwa fulani anataka kufa, iko na Inna lillahi. Hii ndio inavunja undugu. Hii kusemana Mtume alitukataza, lakini sote hatuoni tena kama ni dhambi. Na mtu akianza kukuletea habari ya kuteta leo, angalie tumie na wewe. Mtu mkianza sema sifa mbaya ya ndugu yako Muislamu, unaona ni normal, na mnaweza fanya na miniti 10, miniti 20 huko na kritike mtu. Mpaka Mtume alisema jihadhari, kuna watu ambao usiwazulie uongo. Wallahi, Uislamu wa leo, wa mji wetu wa leo, kuko mtu mwenye anaweza kuzulia uongo ili wakufunge na anajisifia. Manake mtu anaweza kutilia dosari mbaya ya maneno kwa watu wenye kuwa na nguvu kuserikali ili huku wakufunge, na anajisifu. Ndio maana Mtume anasema la yadkhulu jannata namamu, hataingia peponi mtu mwenye tabia kama hizi. Manake mtu anaweza kufanyia na plan, anakuonesha kwamba yeye haioni dhambi, anaona ni kitu kia simple. Wewe hujawahi sikia Muislamu anakuona sababu ukifanya kazi yako mzuri unapata riziki yako, anafaa hivi, anaenda kuambia huyu akiona wenye kumiliki leo ni watu wana nguvu fulani, anakugeuzia wewe, anasema fulani mumchunguze mzuri, huyu anaweza kuwa Juma anapokea franga ya wazalendo ili wakufunge tu. Kusikia watu walifunga usiku wanaisha hapa, wanazuliwa uongo na Waislamu wenzao ili tu amshushie heshima. Hii sio undugu wa Kiislamu. Chunga maneno unasema. Mtume anakuambia falyakulu khairan au liyasumtu. Kama hauna sifa nzuri ya kusema kwa ndugu yako, nyamaza, haujakosea. Ndio maana Imam Nawawi alikuwa katika kusema hifdhu lisan, mtu kuhifadhi ulimi wake inakuwa ni sababu ya kumupa pepo, sababu Mtume amesema mwenye ataweza hifadhi mambo mbili katika dunia ataipata pepo mbio mbio, minhum al-lisan wal farj. Mambo ambayo ni mbili ni kuhifadhi ulimi na kuhifadhi utupu. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Twashahidia tena mara pili ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ziada na rehema zimwendee kiongozi wa umma naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, la yadkhulu jannata namamun, hatoingia peponi mtu mwenye kuwa na sifa ya kuchonganisha, ya kuleta habari, ya kusengenya watu, ya kushushia watu heshima. Hii ndio tulikuwa ukumbusho wetu wa siku ya leo, kwa sababu ukiona vizuri dunia yetu ya leo, watu tena hawajua kwamba Mungu aliwaambia an yuhiba ahadukum an yakula lahmi akhi. Mwenyezi Mungu anasema, je, niwaonesheni mtu kuanza kula nyama ya ndugu yake na angali hai, na angali huku unakula iko maiti, unakula nyama mbaya. Mpaka Mtume anasema wakati alikuwa anafanya safari ya Miraj, alikuta nafasi watu wako wanajiparua msura. Manake mtu anaparua sura yake, anaiparua damu mpaka zinateremka. Mpaka akamwambia man hum ya Rasul, man hum Jibril, hawa ni watu gani Jibril? Akamwambia hawa ni wale ambao wameishi mdunia, kazi yao kubwa wanaishi kusema tu wengine mubaya na kuchunganisha watu. Kwa hiyo adhabu itatupata kama hatutarudia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha tabia kama hizi. Adhabu itatupata kama hatutaona mafamilia ngapi leo hazisemeshani, ni sababu ya habari yako. Mpaka mtu yuko sababu kujisifia, kuzulia mwenzake uongo ili watu wamchukie. Ndio maana Mtume anasema usizani zulma ni zulma tu ya mali. Kuna zulma ingine ukifanyia mwenzako ya heshima ni zulma kubwa, siku ya Kiyama utamlipa. Ukishusha murua ya mwenzako, personality yake, unamzulia uongo ili tu ubomoe. Leo watu wengine wako nashinda kuchumbia hata mafamilia. Unasikia mtu anakia kuuliza, mimi nataka chumbia fasi fulani, kisha unasikia mtu anakuambia, ah, unatenda oa pale.
Ndoa pale mama umepata probleme kuanzia siku utaoa mpaka kufa. Mama wa mule ni hivi, msika wa mule ni hivi. Ukiuliza huyu habari alitoa wapi? Alikaa mubaraza akasikia walikritike na yeye akabakia. Ndio maana ukifanya hii mambo unafanya dhulma. Leo kuna vijana wanashindwa pokelewa mafamilia kwa kuoa. Ni sababu gani? Wanakuambia maneno tu, wameshifikisha fasi fulani, wanakataa. Leo kuna watu wamefukuzwa makazi sababu ya maneno. Maanake unakuta bose wanakuya mwambia huu mfanyakazi wako usimwache tena, ni mwizi, ni mwizi, kuna kuiba, ashauza kitu fulani, ashafa kitu fulani. Kuna watu wamekuwa leo washomele sababu yako wewe mwenyewe hutaki kuacha maneno ya huku na huku, unabomoa makazi za watu, lakini hauoni, unaona tu ni jambo ndogo, unashusha personalite. Mpaka Mtume anakuambia kusema watu wote ni mubaya, lakini mubaya zaidi usiwe unashushia heshima wale watu wenye kuongoza imani za watu au kuwa na personalite mu watu. Ni makosa miongoni mwa makosa. Wallahi leo maamuma unaweza panda hapa ukahutubu maneno yako kama hivi ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini akitoka tu nje, kuliko aseme maneno ya Mungu, ataanza kritike shekhe mwenye amehubiri na kumshushia heshima, kama alimulomba tu siku moja maisha. Ule kama alikuwa anasema vile ni njala. Huko unashusha personalite ya watu wenye wanafanya kazi ya Allah. Hauone kama ni shida, ni negligence, hauone. Hivyo hivyo kuna watu mjamii wako na heshima zao, usiwazulie uongo. Kuna watu hapo wanapatanisha watu wanagombana, wako na mapersonalite, lakini wewe unasema neno litabakia muroho za watu na watu wanabakia na dhana mbaya. Ndio maana wacha Mungu alikuwa anakataa usiniletee habari ya kusikia na wa kusema, kwa sababu hivyo hivyo Imamu Nawawi anasema jihadhari na mtu mwenye kuletea habari ya kusikia, badala yake kusikia yako yako ndio itakuwa ya pili kubebewa. Manake mwenye kuleta habari kazi yake akisikia yako anaipeleka, na we yako inaenda. Na ndio maana Mtume anakuambia la tara aibu akhika ma dama fika aibun wal mar'u la yakhlu min aibin abadan. Hakuna mtu mwenye anakosa udhaifu. Jihadhari na kutoa maneno ya huku ya aibu za watu uzibebe huku, kwa sababu achukie fulani, kwa sababu asimpende fulani, kwa sababu huyu asitukuke fasi fulani. Kwa sababu kuna mtu mwingine haujua kwamba maneno yako yanajenga husda. Huko mtu mwenye hawezi kuwa na shida na mtu, lakini kupitia jinsi utasema anaanza kumpenda au kumchukia. Wewe ukamate mfano, unaweza kuwa hauzoeani na mtu, lakini wakianza kuambia huyu bwana anasaidiaga watu, huyu bwana anafanyaga hivi, wakizungumza sifa yake nzuri, unaanza mpenda hata haumzoee. Njoo kisi Muislamu anapasha sema. Leo Waislamu wanaanza fika mpaka kukilio, kilio maiti amefariki. Wallahi watu wanatia mabaraza, wanaanza sengenya mwenye alikufa, na wanaanza sengenya na familia za watu, na wanaanza ringa kuvilio vya watu. Hawazungumze tena maneno mazuri ya maiti, na Mtume anakataza, na watu kuvilio wanafanya maserkla magrupe wa kuongea tu, wanaanza unaona ifamie hivi amekufa, wengine wako na mitaa fulani, hawa watasikizana tena. Wanaanza teta maiti na ingali hapo, na watu wanaona ni normal, na sote tuko kuvilio. Ukifika kwa wanasema unaona wakia, wanasema kisha na ukitoka pale unafika kwako unasema ukilio unaona maneno bwana, hii ni tabia gani? Maneno unaileta yote, unaona ukilio mwenyewe hakukuona mbelea, kwa sababu namima kwetu hatuone ni kosa kusemana mubaya, kwetu tumeona ni likse, na tunalipa na wengine watukanani. Leo ukiona vijana leo wa miaka 18, 20, 23 waone usiku, watakwambia tuenda fata histoire fulani yenyewe imetoka. Wanaenda sikiliza mtu mwenye kuna tukanana na wanafurahi, na wenyewe alisikia Kanana vile vya kweli vya uongo ndani anavipeleka, na ndio unakuta undugu unabomoka, education inakufa, watu wanachukiana kwa sababu kusemana, watu wote hawana roho. Hakuna mtu mwenye anapenda wamshushie heshima, hakuna. Ushaona mtu anapenda kumshushia heshima? Hakuna. Kila mtu anapenda wamchungie fadhila yake, aibu zake. Ndio maana anakuambia man satara muslima satara Allahu fi dunya wal akhirah. Wewe unaendelea kustiri mwenzako tu ni kupana franga? Hapana. Kustiri ni kustiri vyote. Kosa yake unajua usiseme, lakini leo unaanza ilipia, leo unafurahi familia ziachane, leo unafurahi kuona mtu anamfukuza. Haya inakuwa ni shida kwetu. Ndio maana tujue kwamba intakunu fi shay'in fakunu fihi, ukakuwa katika Uislamu, kuwa Muislamu, usiwe Muislamu wakati kwa wakati, kuwa Muislamu sababu Mwenyezi Mungu anasema idkhulu fi silmi kafa, kuwa Muislamu wa kweli. Na miongoni mwa Uislamu wa kweli ni huyu mwenye kujizuia kuongea maneno yenye haitajenga jamii, yenye itabomoa undugu. Kwa nini wewe usipupie kheri? Mbona usifanye competition kwa nasema sifa nzuri za watu? Kwa sababu watu wengine hawaonagi wema ya wengine. Wewe kila siku ni kusema mabaya ya watu tu. Kwa nini usiseme mazuri? Si ongee mazuri ya wenzako, ongea mazuri ya maiti, ongea utukuze Uislamu, watu wakuone, aseme huyu ni Muislamu. Ndio maana Mtume alikuwa anamuita As-Sadiqul Amin, mkweli mwenye kuaminika, sababu alikuwa hasemi kenye akimuone, na akasema min husni al-islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'ni hadithun hasan. Muislamu mbora haongeake kenye hakimuone. Wangapi leo wako wanafungwa kwa sababu ya kusema mambo yenye haiwahusu? Mtu anajifanya politicien na hayuo politiki. Kuna watu hapa anatoa maneno, alisikia habari ku television, anataka ajifanye analyst politiki. Yote ni maneno. Na mimi kusema chunga ulimi usiseme ovyo ovyo. Wangapi hapa wanafungwa sababu tu ulisema kenye hakikuone? Unaanza kritike rais, unaanza kritike viongozi, unaanza kritike, una kritike, haikuone, inakuona ni swala. Venye vinatuona vinatushinda. Kama vile nini? Watu wakiona Ijumaa si vinakuona. Nikupatie mfano hivi vinakushinda mu vitu vinakuona. Siku ya Ijumaa ni siku tukufu. Inakuona. Sadaka inakuona kwa sababu almalu yazdadu biinfaq. Mali inazidi kwa kutoa, lakini hautatoa, utakritikia mwenye alitoa. Na mtu akifanya kitu kizuri kwa dini, wewe hautamwazia mzuri, unatia dhana mbaya, unaanza sema ah, kama unaona anafaa vile anataka tu amtapi, anataka tu amfanye kitu fulani. Ah, bila kuona fanya dini. Ijumaa uitukuze hata mkazi sina kushinda. Kuna mtu mwenye ukiambia aoneshe Uislamu, mavazi ya Kiislamu, aoneshe kama naye atende itika wito wa Allah bila mshinda. Lakini maneno tu wakuambia vae tu kofia hata kanzu mkazi wa kuone kama leo ni Ijumaa, leo uoneshe dalili ya Uislamu. Kila mtu ni mjuzi, utaanza sema kanzu na kofia haiko imani. Imani niko mroho tu. Mungu ndio anaona. Nani alikuambia? Wewe tembea na kanzu na kofia usiku au mkazi uone kama hutafanya dawa. Kwa sababu dawa ni kuonesha liyudhhira ala dini vina venye vinatuona tunashindwa kufanya. Sadaka inatuona unashindwa kufanya. Kutangaza Uislamu siku kama leo inakushinda. Mpaka mwingine anakujaga time yenye anajua hapa tunataka maliza. Mpaka mwingine anachungaka mpaka wapige kelele fi sabilillah fi sabilillah. Lakini akiuza mega hakuna. Hata ona kani shida. Pia ninakuona ni wenye utakuta mbele lakini haufanyi. Unapenda tu nilisikia walisema, nilibebea fulani habari nikakuorganisha fulani. Hadha laisa min, hii sio katika sisi. Alwaqtu kasaif, wakati ni kama vile mpanga, fa ila mtakutahu yaktauka, ikiwa kama uheshimu inakuwa inakuvunja. Tambueni ya kwamba la yadkhulu aljannata namamun, hatoingia mtu mwenye atabaki na tabia kama hizi. Atubie mbele ya Allah, aombe msamaha vilemba vya Allah, kwa sababu hautoingia mwenye anachonganisha.
Amri ikianzia kwake Mola wetu akisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yaqul Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda sahaba minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum ajma'in. Anna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ud'uni astajib lakum rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat minhum abaina wa ummahatina. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum. Allahumma in kana musii'an fi lisanihim wa in kana musii'an fatajawaz anhum ya rabbal alamin, wahfadhhum min adhab al-qabr ya rabbal alamin, wajma'na ma'ahum fi jannatika ya rabbal alamin. Allahumma ighfir wa liwalidayna warhamhum kama rabbayani saghira ya rabbal alamin. Allahumma ya hafiz ya hafiz ya hafiz ihfazna min kulli sharri aduwana anta ta'lamu min al-insi wal jinni ajma'in, warzuqna ya rabbi rizqan halalan tayyiban ya rabbal alamin, wahfadhna min adhab al-faqr ya rabbal alamin. Allahumma astur uyubana ya rabbal alamin. Allahumma astur uyubana ya rabbal alamin. Ya alim sirra minna la tahtika sitrana wa afi wa'fu anna kullana haythu kunna. Ya alim sirra minna la tahtika sitrana wa'fi wa'fu anna kullana haythu kunna. Ya alim sirra minna la tahtika sitrana wa'fi wa'fu anna kullana haythu kunna. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husn al-khatima. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husn al-khatima. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husn al-khatima. Allahumma jamilna bil afiyati was salam. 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 Wa ahyina taqwa bil istiqama wa a'idna min mujibat an-nadam innaka sami'ud du'a. Subhana al-munafis li kulli madyun. Subhana al-mufarrij li kulli mahzun. Subhana al-mukhlis li kulli mash'un. Subhana allazi majra fi al-bihar wal uyun. Subhana idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allahumma ya man la yahtaju al-bayan wa tafsir hajatuna kathir wa anta alim biha khabir. Iqdi hajatuna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Hasbi rabbu min al-marbubin, hasbi al-khaliqu min al-makhluqin, hasbi as-satir min al-masturin, hasbi ar-raziqu min al-marzuqin, hasbi al-qahir min al-maqhurin, hasbi Allahu hasbi. Fa in tawallaw faqul hasbi Allah la ilaha illa huwa tawakkaltu rabbul arshil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah wa man tarakaha faqad kafara, inna as-salata kanat ala